Yuko hapa Selina Condrady ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu. Selina, karibu sana. Mambo vipi?
Asante sana. Kwa
Karibu sana. Ni wazi kwamba wakati wewe unachagua kwenda kozi ya kwenda kusoma chuo kikuu, kuna mambo yalikuwa yanakusukuma, yani kuna vitu vilikuwa vinakufanya utake kwenda kusoma kozi fulani. Ni vitu gani hasa hivyo? Hebu tukumbushe.
Kipindi mimi na apply chuo ilikuwa ni 2013 na nilikuwa nimetoka jeshini.
Ndio.
So na si ndo tulikuwa wale wa kwanza kabisa kwenda jeshini. Kwa hiyo sikupata ule muda mzuri wa kusema ninaweza nikauliza mtu au kusema kwamba basi nimesoma PCM sasa nijue ninachagua kitu gani. Kwa sababu
Wa kwanza kwenda jeshini baada ya kurejesha ule mfumo, maanake ulikuwepo zamani.
yes, yes, ulikuwepo zamani.
Maanake kuna wazee wanaweza kusema huyu hajui kama ilikuwepo.
Okay, yes, ilikuwepo ilivyorejeshwa ya kwanza kabisa 2013.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo wakati na apply, maana choices zangu nyingi nilizokuwa nazitaka mwanzoni zilikuwa zinategemea sana kama wazazi wangu wangekuwepo ndo wangeweza kuniwezesha kusoma hicho kitu.
Ndio.
Sasa baada ya wao kufariki, kuna nilijaribisha mimi mwenyewe hata kupata sponsorship, scholarship zote zilishindikana. Kwa sasa baada ya kwenda jeshini nikawa sina ile option sasa ambazo nielewe hizi nazitaka. Lakini kabla ya kwenda jeshini au baada ya kutoka jeshini zilibaki kama siku mbili. So katika kubaki zile siku mbili unawaza ufanyaje.
Yeah.
Sasa hatuna ule uelewa kwamba kama sasa hivi ambapo at least kwamba wanauelewa au kusikia au unakuta mzazi. Wakati ule kaka zangu nao walikuwa wamepanic kwa kiasi fulani na kuna vitu vingi walikuwa havielewi kwa wakati ule. Kwa hiyo sasa nikajikuta namuuliza rafiki yangu nilosoma naye level, wewe umechagua kozi gani? Kwa hiyo alivyoniambia akaniambia si tumesoma wote PCM. Wewe chagua hii, chagua pale ardhi kozi hii, chagua UDSM hii hapa. Pale ardhi tukachagua kozi kama mbili, architecture na building economics ambayo ndo nilikuja kuisoma. Sasa ile madhara ya kuonekana pale mwanzoni, issue ilikuja kuanzia mwaka wa pili pale unaanza kupata SAP na kuanza kufeli masomo kadhaa, unajua unagundua hapa nilikosea.
Yes.
Sasa nafanyaje? Nataka nihame au nifanyaje? Kwa hiyo kuna walimu ambao ma lecturers wakufunzi walinisaidia pale ardhi na waheshimu mpaka na leo na huwa nawasiliana nao
Aha. Kwa hiyo wewe una declare kwamba kwenye uchaguzi kidogo mambo hayakwenda vizuri.
kabisa, yani kabisa.
Ulijikuta unakwenda kusoma kozi ambayo ilikuwa sio ndoto yako.
Kwa hiyo ilikuwa ni influence ya familia. Yes.
Ndoto yako ilikuwa ni nini?
Mwanzoni nilitamani sana kuwa rubani na nilikuwa vizuri sana kwenye ile physics, geography na hesabu, yani O level ya, hata nilosoma nao wanaelewa.
Okay.
Yani mwalimu hata alikuwa achomoi, yani hata mtihani wa geography mimi nilikuwa nafundisha wenzangu shule nilikuwa nimesoma, yani hata atunge mtihani vipi.
Oh yeah.
Kwa hata yule madam alikuwa anategemea, yani Selina mimi nitapeleka bungeni, kwa sababu kipindi kile kuna ile ilikuwa ile system ya mtu ambaye amepata A ya juu sana, mwalimu anapewa anaitwa bungeni na vitu kama hivyo.
Aha, aha.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana, lakini nilijaribisha hata nikiwa form 4 project yangu nilifanya KIA ile Kilimanjaro International Airport.
Okay.
Nikarudia tena form 6 kufanya KIA ili niweze kupata ule ukaribu na kuandaa mazingira, lakini sasa baba alifariki nikiwa form 2.
Oh, pole sana.
Yeah. Asante. Kwa sasa zile ndoto, na wakati baba anafariki tayari mama alikuwa ameshafariki zamani sana. Kwa hiyo sasa ile namna nani atakusomesha, ukiangalia masomo ya kusoma urubani ada yake ni kubwa sana.
Okay.
Yes.
Kupitia story yako, unajua kila mtu ana story yake na pengine hata mimi pia na story yangu.
Yeah.
Unadhani changamoto zipi kubwa ambazo zinawakumba wanafunzi ambao sasa wanakuwa katika mazingira ya kuchagua nini wakasome katika elimu ya juu?
Ya, changamoto wanazokutana nazo ya kwanza ambayo naweza nikaisema ni ile ya wazazi. Yaani mzazi anatamani mtoto akasomee kitu fulani. Mimi natamani mwanangu awe daktari. Yaani umesoma PCB ni kwa sababu ile initiative ilianza toka zamani kwamba mimi nataka uwe daktari, nataka uwe engineer, nataka kuna zile kozi ambazo kwa watoto vijana unaikuta inatamkwa sana, udaktari engineer, daktari engineer. Kwenye engineer zipo nyingi, kuna structure, kuna civil, Kuna telecom, kuna electrical, electronics. Kwa ile ni sekta ambayo engineering iko ya vitu vingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unakuta wazazi ile kwenye kutaka mtoto asome kitu gani, inakuta mtoto naye anakuwa kwenye panic mood, na ile ni ndoto yako wewe mzazi. Sasa wazazi wengi wanakuwa wanashindwa kuelewa kwamba kile unachokitaka kwa mtoto wako, kwa sababu wewe umemzaa, kwa sababu wewe una mamlaka juu yake, na kwa sababu wewe unalipa ada, unaona kwamba ni haki yako kumwambia mtoto akasome kitu fulani kwa sababu wewe ndo unalipa ada. Sasa ile kitu ni kwamba wazazi wanakosea au tunakosea, kwa sababu nami nimeshiriki malezi kwa wadogo zangu, kwa hiyo huwa ninasema kwamba kuna nyakati kweli kama hizo wazazi wanakosea kwenye kuwapangia watoto kile wanachotakiwa kwenda kusoma chuo.
Mm. Mm.
Ukishampangia mtoto tu kitu cha kwenda kusoma, jua ile sio ndoto ya yule mtoto, ni ndoto yako wewe unataka sasa uione kwa mtoto bila kujua.
Mm.
Lakini wazazi wakiwa wanafanya hivyo, wanakuwa wanaona ni jambo jema, wanaona kama wanamsaidia mtoto, wanaona kama wanamwelekeza ukienda huku kunalipa, kwa sababu kulikuwa na ile dhana pia, ukisoma udaktari ndo inalipa, ukienda huku ndo inalipa. Lakini sasa mpata picha sasa hivi mtoto anatakiwa kusoma miaka 3 au miaka 4 au 5, unamwambia huku kunalipa, mpaka anakuja kumaliza yeye, ni watu wangapi wamemaliza na ni wangapi ambao tayari wako mtaani wa kozi ile ile ambao unasema inalipa.
Mm. Kwa hiyo unadhani mambo gani sasa huyu mwanafunzi ambaye anakwenda kuchagua kozi ya kwenda kusoma vyuo vikuu ama chuo kikuu anatakiwa, ni mambo gani ambayo anatakiwa kuyazingatia?
Anatakiwa ajue yeye anapenda nini, na anatakiwa aweze kuelewa namna gani ya kuongea na mzazi wake.
Yeah. Mm-hmm.
Na kwenye jambo hilo unakuta mwingine ana option hata 5. Unakuta mwingine anakuambia napenda urubani, napenda engineer, napenda sijui nini. Anaweza akawa hata na option zaidi ya 3 hata 5. Sasa katika zile option sasa unakuta haelewi, sasa hajui ipi ianze, au katika zile 5 option 5 unazotakiwa kuzifanya hapa sijui inatakiwa ifanyaje. Kwa hiyo ndio maana mimi baada ya kuona kwamba mimi nilikosea na kuangalia marafiki zangu walikosea na watu mbalimbali, na baada ya kuendelea kwa sababu sasa hivi ninadili pia na watoto na vijana katika kuwashauri masuala haya ya kielimu kwa zaidi ya miaka 5 toka nilipokuja 2020.
Mm. Hongera sana.
So asante. Kwa hiyo ninaona ni kwamba kuna uhitaji hiyo gap, nikaona sasa basi kila wakati ambapo atakuwa anafungua dirisha la udahili, basi nitakuwa ninaandaa online program ambayo ya kuweza kuwawezesha na kuwaelekeza hatua kwa hatua waweze kujua namna gani ambavyo wanaweza waka-apply chuo.
Sawa sawa.
Yes.
Selina, umezungumza kuhusu moja kati ya mambo ya kuzingatia ni angalie nini anapenda, lakini wakati mwingine kunakuwa na mgogoro kati ya kitu ambacho mtu anapenda na kitu chenye soko.
Yes.
Sasa wakati mwingine tumekutana na mwanafunzi amefanya vizuri sana kwenye masomo yote, masomo ya sayansi kafanya vizuri, masomo ya sanaa kafanya vizuri, lakini yeye anataka kwenda kwenye sanaa, lakini ukiangalia yale masomo yenye soko yote pia amefanya vizuri.
Yes. Ndio.
Sasa katika mazingira kama hayo, huyu mwanafunzi unamshauri afanyeje? Aende anachokipenda au ambacho kina soko?
Mimi ni mdau ambaye sipendi sana kuamini katika kile kitu chenye soko, ila kama anaweza ni sawa, ila wengi nakuta ni mgogoro kwamba watu wengi unakuta kile kilicho chenye soko ule mtu hana uwezo nacho, lakini yule ambaye anaweza anaweza akaenda. Kwa mfano naweza nikatolea mtu mmoja, kwa mfano mhamasishaji au life coach Joel Nanauka alifaulu sana nakwambia, na alikuwa mmoja wa wale TO Tanzania, lakini kwa sasa hivi yale anayofanya nakwambia ndio anayofurahia zaidi, kwamba alifaulu CPA vizuri, kila kitu vizuri, amefanya kazi, lakini yale sasa hivi as a life coach kuelekeza watu, kufundisha watu, anakuambia that's the fulfillment, anaona kwamba ndo furaha yake.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wale watu ambao ni very bright, sikatai, wapo, yani anafaulu masomo yote na anaweza akafanya chochote kile, wapo, ni wachache. Sasa unakuta issue inakuja ni kwa wale ambao hawana ule uwezo, afu analazimisha kutaka kufanya vitu vyote au kutaka kwenda kule ule upande.
Sasa kwenye hii mgogoro kati ya chenye soko na unachokipenda, wapo wanaodhani kwamba bora kwanza uchukue chenye soko ili uwe na uhakika wa mkono kwenda kinywani, alafu hicho ambacho unapenda kitakuja baadaye.
Yes. Sasa kwa mfano mimi labda tuseme ile 2020 nilivyoacha kazi kulikuwa na mgogoro mkubwa kama huo kwamba kwa nini umeacha mambo ya ujenzi? Yaani huku kuna hela. Yaani kwa nini umeacha? Kwa nini umekuja huku? So Ukimwandaa mtoto mapema akasoma kile anachokipenda, hakutokuwa na hiyo dhana huko kuna soko, kwa sababu tayari unamwandaa mtoto katika staili ambayo kwamba akipata ajira it is okay, asipopata ajira tayari ana uwezo wa kujiajiri na tayari kile kitu anakipenda atakifanya.
Yeah.
Lakini issue inakuja sasa, mtu anasoma kitu ambacho hakipendi, mzazi umesema kwamba huku kuna soko, basi umeenda kwenye soko. Sasa mtoto anamaliza and then tulichokuwa tunategemea soko, alafu hakioni au ile kazi haipati au hajaajiriwa. Inakuja pressure kwa wazazi, amemaliza mtoto hana kazi. Inakuja tena pressure kwako wewe mwenyewe uliyemaliza chuo alafu uelewi ufanye nini.
Sasa hapo kwenye influence ya wazazi, unajua wakati mwingine wazazi wanaweza kuwasomesha watoto kwa malengo fulani fulani. Mzazi kwa mfano anaweza akawa ni mtu ambaye anamiliki biashara nyingi sana. Ana ukwasi.
Yes.
Anamsomesha mtoto wake masuala ya usimamizi wa biashara ili baadaye hata huyo mzazi akija kuondoka ana uhakika kwamba mtoto huyu anaweza kusimamia mali ambazo zipo za familia. Sasa huyo mtoto kashasomeshwa, alafu anafika hatua anasema bana, mimi sitaki tena haya mambo, nataka nikawe mwanamuziki au nikawe mwigizaji. Hapa kunakuwa na mgogoro mkubwa. Nadhani katika mazingira kama haya
Good luck.
tunamshawishi vipi huyu mzazi kwamba bana, sasa nataka ninachokipenda?
Good luck, nimecheka kwa sababu leo nimeposti video fulani ambayo niliposti mwaka jana. Ilienda viral sana. Kuna video inasema kwamba huyu kijana amevaa joo la chuo na anasema nimemaliza sasa, nimemaliza chuo, nimesomea kitu ambacho nilikuwa sikipendi, nimesoma ni kwa ajili ya wazazi wangu, kwa hiyo nimesoma hichi cheti na wakabidhi wazazi wangu, sasa naenda kusomea kitu ninachokitaka. Sasa ndio maana ninatamani sana kwa kupitia media wazazi pia wanapata, wanaelimika, jamii inaelimika, wazazi pamoja na huyo mtoto, kwamba waelewe, wamsaidie mtoto, waangalie uwezo wake uko wapi, kwa sababu tunapomlazimisha kutaka mtoto awe engineer, zile process zinaanzia kuanzia pale form 2 wanapotakiwa kuchagua masomo.
Yeah.
Sasa kama mzazi ukiwa unamlazimisha, nimeshakutana nao watoto nakwambia mimi mama au wazazi wamenilazimisha, wanataka nisome engineering, lakini mimi ni mguri, niko vizuri kwenye arts, niko vizuri kwenye biashara. Sasa ni vizuri wazazi nao wakaelimika na kuangalia elimu kama hii, maarifa kama haya, wajue kwamba kile walichokuwa wanakifanya sio sawa. Mimi na rafiki yangu ambaye alilazimishwa kwenda ualimu na kati yeye alikuwa uwezo wake ulikuwa kwenye engineer. Yule dada mpaka na leo anajuta, na akiona ninayofanya sasa hivi ananiambia, Selina, hongera, umeweza kupambania unachokipenda. Sasa ni wangapi, yani wazazi wangapi wameshaumiza watoto wao? Kwa sababu kuna yule mtoto mwenye uwezo sawa, kuna yule ambaye hana uwezo. Sasa angalia uwezo wake uko kwenye nini. Tukiendelea kuwalazimisha ndo kile tunazalisha wahitimu ambao mtu anamaliza anafanya kazi kwa sababu ni mradi. Kwenye maeneo ya kazi tunaona mtu hayuko passionate, yani unakuta mtu hana ubunifu, yani anasubiri aambiwe, leta script, nenda kule, nenda kule. Lakini ikiwa ni kitu anachokipenda, as mtangazaji kama good luck, you are flowing, yani uko vizuri. Sasa unaona kwamba usiku saizi, lakini ule mtu anakuwa anaona aise, nimechoka.
Nashukuru sana.
Yani mnamsikia mtu analalamika kila siku nimechoka, but ikiwa ni passion yako, I know kama binadamu utachoka, lakini ikiwa ni passion yako utatamani kile kitu ufanye. Yani kuna kitu ambacho nilijifunza jeshini, haupumziki mpaka ukamilishe unachotakiwa kukamilisha. So ni uzalendo au discipline au nidhamu ambayo nilijifunza kule, ambayo nilifurahia mimi, kwamba tunafundishwa kwamba maliza kile kitu ambacho umepanga kumaliza kwa siku ndipo upumzike.
Okay.
Kwa hiyo ikiwa mtu kama ni shauku yake, ni passion yake, atafanya vizuri tu bila hata kusukumwa.
Kwa hiyo hata kama watu hicho wanachokipenda watu wamejazana, wako wengi na wengine wako mtaani hawajapata kazi, yeye asome tu hicho hicho.
Yeah, kwa sababu mimi okay, tunachoangalia sasa hivi karibia kila chuo inaongeza namba ya udahili. Yaani kama mwaka jana kilikuwa kinachukua watu 500, sasa hivi imeenda labda watu 1000.
Yeah.
Sasa wale watu 1000 kwa kampuni zipi, kwa taasisi zipi, tukibaki kwenye idea kwamba lazima mtoto ajiriwe? Kwa sababu kadri unavyomaliza kuna wale ambao bado hawajastaafu. Kama kustaafu ni miaka 60, sasa wewe anayemaliza sasa hivi wangapi wako ofisini ambao ndo kwanza wameanza? Labda mtu amepata kazi akiwa na miaka 25, miaka 30. Ule mtu ana miaka 30 kwenye ile taasisi au ofisi. Sasa wewe unaikuja
Sasa hapo kwenye kujiajiri Celine, unajua inategemea pia na taaluma unasoma. Kwa mfano mtu unasoma falsafa na maadili, degree ya falsafa na maadili, Degree ya masuala ya urithi, degree ya masuala ya sayansi ya siasa.
Kwa mfano hapo Gudi umenikumbusha kitu. Mwaka jana kwenye hii program nayoifanya, kuna mwanafunzi alisema yeye anataka kuwa mpelelezi. Ni kitu kizuri, ila nikamwambia kwa Tanzania yes, ila kwa Tanzania ni kama ni sekta ambayo haina uwanda mpana kama tunavyojua Marekani. Marekani utaona kuna CIA, kuna FBI, yani kuna vitengo mbalimbali hadi taasisi binafsi, yani kuna ambazo zinajitegemea kwa ajili ya mambo ya kijasusi au mambo ya upelelezi. Sasa unaangalia kwa Tanzania, mimi ninachoamini na ninachokijua, mtu hana uzoefu au hana taaluma au kipawa cha kitu kimoja. Anavyo zaidi ya kimoja au viwili, hata vitatu, hata vinne. Ni vile hajakaa katulia kuweza kuviandika na kugundua nguvu yake iko kwenye nini. Kwa mfano, mtu anaweza akanishangaa kwamba Selina anasema labda mimi ni MC. Kwenye UMC kazi nikipata ya UMC haingiliani na mimi kusema kwamba ninafanya ushauri na si kwa watoto, lazima ile itakuwa mchana au asubuhi mpaka jioni. Haya, kwamba nimesoma mambo ya ujenzi, ndiyo nimesoma, ila sasa hivi imebaki kwa mtu tu anayetaka ujenzi binafsi. Kwa ile nayo nikifanya ninajua muda wangu wa kupangilia na wakati wa ujenzi asubuhi mpaka jioni.
Sasa
kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo mtu unaweza ukawa na uwezo nao, unaweza ukavifanya. Kwa hiyo ni muda wa wewe kuweza kuvipangilia.
Nakushukuru sana Selina, asante sana kwa kuzungumza nasi. Shukrani.